Live.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Wanawake Live TV? Leo tumefika Kongowe Mwisho Mbagala, ambapo huku kuna tukio la dada amedhalilishwa na kufanyiwa vitendo vya ukatili na ex boyfriend wake, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo ungana nami Abdallah Magomba. Karibu dada, unaitwa nani?
Naitwa Anita Laurian, natokea Kongowe. Baada ya miezi kadhaa niliachana na alokuwa mwenza wangu. Na baada ya kuachana nilibahatika kupata mwenza mwingine. Na tukaendelea na maisha. Ila juzi kati ilikuwa Ijumaa tulivamiwa hapa nyumbani na alokuwa mzazi mwenzangu, maana nilibahatika kupata naye watoto wawili, wa kiume na wa kike na wa kiume. Wakafika wakagonga mlango, wakawa wameingia ndani. Na baada ya kuingia ndani nilikuwa nimetoka kuoga muda huo. Kwa hiyo walivyofika wakanivuta, kanga ikawa imedondoka chini, tukaanza kupigwa humu ndani. Na baada ya kupigwa tulikalishwa sehemu moja ambayo ni pale. Wakaanza kutupiga picha tukiwa uchi, na baada ya hapo huyu alokuwa mzazi mwenzangu alichukua kisu akawa amenyoa nywele kichwani. Na baada ya hapo alichukua, hapa pembeni kulikuwa na chupa ya soda, akawa anaendelea kutupiga.
Kwa majina anaitwa Rashidi Kawanje, ni mwenza wa Bibi Anita Laurian ambao tumepatwa na mkasa au tukio ambalo lilitokea siku ya tarehe 29. Walikuwa ni wanaume watatu na mwanamke mmoja. Huyo mwanaume mmoja ni ambaye ni ex wake Bibi Anita, na huyo mwingine ni shemeji yake na shemeji yake tena na wifi yake, katika hiyo listi ya watu. Baada ya kuwa wamevamia sasa, wakaanza kutoa kipigo.
Kipigo hicho na alikuwa anapigwa Anita au
Wote wawili? Wote, mimi pamoja na yeye, wote tulikuwa tunashambuliwa kwa hivyo vipigo.
wewe pamoja na
Zilikuwa zikitumika fimbo, mateke, makofi, miguu na chupa za soda.
Mimi ninaitwa Sheha, ni jirani yake na Anita. Wamepigwa vibaya mno na damu, majeraha yanavuja. Yaani Anita alikuwa haonekani uso kwa sababu damu, jeraha la kichwani lilivuja uso wote, hatukujua kama anaweza kaonekana hivyo.
Kwa sasa hivi hatuna amani kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye bado anaendelea kutoa vitisho, anasema tuhame maeneo haya, na ukiangalia tuna biashara. Kitendo kilichoniumiza zaidi ni pale walipoingia ndani wakanivuta kanga, nikawa nimebaki na nguo ya ndani. Pamoja na mwenzangu alikuwa na pensi, na wakaanza kutupiga picha pamoja na kuzisambaza mtandaoni. Ni jambo linaloniuma sana. Ombi langu kwa serikali nilikuwa naomba waweze kuingilia kati swala hili.
Sisi kama Wanawake Live na vile vile kama wadau wa utetezi wa masuala mazima ya haki za wanawake, tunapiga vita na tunapinga kabisa kitendo alichofanyiwa Anita pamoja na mwenza wake. Ombi letu kwa serikali bado kutia nguvu katika masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Asante sana, naitwa Abdallah Magomba wa Wanawake Live TV.